Ya kwake mtu mzima Davido, Timeless, ni moja kati ya album of course kubwa na yenye mafanikio makubwa kweli kweli. It almost iliachiwa pale kama mwezi wa tatu if I'm not mistaken, si ndio hivyo? Sasa ni moja kati ya album ambayo ilikuwa ina comeback yake kubwa kweli kweli, lakini pia alifanikiwa kudeliver kile kitu ambacho mashabiki zake walikuwa wamekimisi muda mrefu baada ya kufiwa na mtoto wake. So tunafahamu alikuwa na ukimya gani. So alivyokuja kurudi akawa amerudi na kuwa bless mashabiki zake na albamu yake ya Timeless. Sasa ni moja kati ya albamu ambayo imefanikiwa kinoma, na hivyo Davido kupitia albamu yake hiyo ya Timeless imemfanya atembelee cheni ya bilioni 1.59 shingoni kwake. Sasa kupitia cheni yake mpya ya almasi aliyonunua akiwa anasherehekea katika mafanikio yake makubwa ya albamu yake ya nne hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Timeless. So ni moja kati ya achievement kubwa kweli kweli ambaye mtu mzima Davido ameipata baada ya kuachia albamu yake. So ameamua kujipongeza kivyo kwa kujinunulia cheni ya bilioni 1.59. Sasa vipi kwa upande wako? Wewe unaweza ukajipongeza au ushawahi kujinunulia kitu gani cha gharama kwa kujipongeza kwa shughuli au kitu chochote ambacho umeshawahi kukifanya? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz.